Na humo tayari ni idadi kubwa sana ya watu walioachiwa. Ikiwa kila kesi inabeba watu wanne tu, 140 mara 4, jawabu inakupa ni 560 watu ambao wameachiwa. Lakini leo walipoachiwa mashehe wa Uamsho wakasema Mama Samia akawatoa mashehe wa Uamsho. Wanapotosha, sio kwa nia njema, bali kwa kutaka kuonesha kuwa uongozi unabagua. Lakini wallahi sijaona kuwa uongozi unabagua, na siku zitatuonesha, siku kila zikisonga mbele zitatuonesha. Ila sisi wajibu wetu ni kumwombea dua mheshimiwa, na kuiombea dua serikali yake, na kuwaombea dua wale viongozi ambao amewapa majukumu na kazi wanaziendeleza. Mheshimiwa, kinachofanyika hapa, mbali ya kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakiridhia kama alivyosema kwenye sura ya 16 aya ya 91, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Mheshimiwa, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala ya'muru bil 'adli wal ihsan, anaamrisha uadilifu na ihsan, wa itai dhil qurba, na kuwasaidia watu waliokuwa wa karibu yako pasi na kuwabagua. Iliwahi kutokezea zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale waliokuwa wameslimu pale Madina, palipotokezea mazingira maalum ya kuhama watoto wao ambao wao walikuwa wamefata dini ya Kiyahudi, wakataka kuwazuia na kufanya vitu ambavyo havikubaliani na Qur'an. Qur'an ikashuka, laisa alayka hudahu walakinna Allah yahdi man yasha, la ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy. Hakuna ikraha katika dini, kila kitu kimebainika, uongofu uko wazi na upotovu uko wazi. Mwanadamu amepewa khiari ya kuchagua. Faman shaa falyu'min wa man shaa falyakfur, afuate mtu atakacho, hatima yake ataijua mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kinachotendeka ni kutandika uadilifu na mahakama kupewa uhuru wa kufanya kazi na vyombo vingine vote vikawa vinafanya kazi kwa uadilifu, wanatumia taaluma yao waliopewa, na hiki ndio kilichofanyika, na hatua zimekwenda mpaka tukatoka sisi. Lakini bado mheshimiwa, tunaomba sana, kesi za kubambikwa ziko nyingi. Huko ninakotoka gerezani, walio kuwepo katika eneo letu sisi ni watu 220, tuliotoka ndiyo sisi watu 34. Naambiwa nipunguze muda, lakini natumia fursa ili ilete manufaa kidogo, mtasame kidogo. Watu 220 utoe watu 34 ndio waliotoka, ila nitapenda kuwataja watu watatu. Hawa ni wa aina yao, watu wazima ambao wote ni ndugu. Mmoja ana miaka 74, amekamatwa akiwa na miaka karibu 69. Wa pili ana miaka inakaribia 80, siihakikisha ile miaka yake. Watatu ni mzee mtu mzima, sidhani kama yuko anayemfikia umri wa katika tuliokuwepo hapa, ana miaka 96. Hata uwezo wa kuzuia haja yake ndogo hana uwezo tena. Muda wote ambao yupo gerezani karibu miaka 6, yeye kwa kweli amewekwa katika eneo la hospitali tu, mkojo ukimshika hawezi kuuzuia. Huyu amepewa kesi ya stakashari, anaambiwa amebeba bunduki, amevamia kituo na amefanya aliyoyafanya. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Vyombo vifanye kazi kwa uadilifu. Mwenyewe ananiambia wakitafutwa wanawe wamekosekana, akaambiwa twende wewe utakaa bonde. Mheshimiwa, tunaomba kesi hizi ziendelee upelelezi kwa haraka sana. Siku moja inauma sana katika jela, achilia miaka kukatika. Mheshimiwa, wewe ni muumini wa dini ya Kikristo, Maandiko yanasema hivi, Isaya 1:16-17, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu wa matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walioonewa. Mheshimiwa, watu wameonewa. Mpatieni yatima haki yake. Mheshimiwa, waliokuwepo ndani wameacha watoto kama mayatima, wanalia wakilia na tena wanaomba lao ingelikuwa mzee amekufa basi ingelikuwa wao wameshukuru na wameshasahau. Mteteeni mjane. Mheshimiwa, wake zetu waliokuwa wamebakia nje muda mrefu walikuwa kama wajane, miaka 7 mwanamke, miaka 8, miaka 9, anajizuia na kujiheshimu. Tuombee dua sana, inauma sana. Mheshimiwa, pia Biblia imeonya kwa kusema, ole wao wawekao amri zisizo za haki na waandishi waandikao maneno ya ushupavu ili kumpotosha muhitaji asipate haki yake. Na hicho ndicho kilichojiri kwa muda mrefu. Wamepotosha watu maandiko. Tumezungumzia mchakato wa katiba, tukatoa maoni yetu kwa mujibu wa taratibu za kisheria na bunge lilivyopitisha, lakini maoni yetu hayakupendeza wengi, kaonekana wanataka kuvunja muungano. Kutaja matatizo ya muungano manake unaupenda, unauthamini ili uboreshwe, ili uwe safi, lakini hazikufurahisha hayo, na kilichotokea baada hapo, wape kesi ya ugaidi ya mauaji wakae ndani. Alhamdulillah, alhamdulillah, namshukuru Allah akatuvua na kuonesha kuwa haki kama walivyosema wazee, alhaqu anidun, haki ni kiumbe mkaidi sana, huwezi katu kumshinda, utadidimiza, lakini atakuja juu. Namalizia maandiko kwa kusema, mtafanya nini siku na wakati wa uangamivu? Mtamkimbilia nani? Utukufu wenu mtauweka wapi? Mheshimiwa, naamini Ukristo wako huuvui, dini yako huivui, kwa kuwa tayari wewe uko kwenye mamlaka, bali mafunzo yote yaliyokuwemo unayathamini na kuyaweka katika dira ya maisha yako, kama walivyokuwa Waislamu wanathamini na kuweka mafunzo ya dini ya Kiislamu ni dira ya maisha yao. Mheshimiwa, hata kijana ambaye alikuwa ni dereva anaelelewa nyumbani, baba yake ameshafariki, dereva yule amechukuliwa amepelekwa mpaka Arusha, ameshtakiwa huko, sijui amesukumiziwa kesi gani baada ya kuonewa. Mheshimiwa, haya yote ni ya msingi na nilionea angalau ni yakusanye ili nawezi kuyaeleza, kwa sababu tumezoea sisi watu wa jela jela huwa tunachukua fursa, na tunaye hapa mzee wetu leo aliponiona alishangaa sana, hakunijua lakini mimi nimemjua. Alikuwa ndiyo bwana jela, kiongozi mkuu wa jela la Ukonga katika kipindi kile cha mpito. Nikazungumza naye na leo nilivyomuona nikamkumbusha, akafurahi sana. Sasa aliwahi kutuambia yeye mwenyewe katika kazi zake, msisubiri protokoli, mkiniona nimekuja tu we patiza hapo hapo. Kwa hiyo hii ndio moja tulichovuna katika jela, kuwa ukipata fursa uitumie hapo hapo. Kwa hiyo mheshimiwa, utanisamehe sana. Mheshimiwa, naipongeza sana serikali, imefanya kazi kubwa ya kutandika uadilifu, lakini nina hofu kubwa sana, na ninapenda hofu hii niiseme hapa katika nyanja mbili. Ya kwanza ni kuwa huu uadilifu, na hofu, je, serikali ikifika wakati wa uchaguzi itatenda uadilifu kama huu uliokuwa hapa? Mheshimiwa, ninaomba sana, Watanzania tumechoka kuona damu za Watanzania zinamwagika, tunaumia sana. Watakuwa imanio ndugu zetu, wazee wetu au watoto wetu, jambo ambalo hatulifurahii. Tunapenda amani idumu daima milele. Tunaomba serikali ikae kitako, ifikiri nini itafanya. Mimi pia mashauri nayo, huu si wakati wake. Inshallah nikipata fursa nyingine basi nitaitumia kwa wakati huo.
La pili ninaloogopa ni jambo ambalo lilitokea katika 2017 tulipokuwa katika Central, wakati tunahamishwa kupelekwa katika kesi yetu iliyokuwa Zanzibar. Kuna afisa mmoja, mimi simjui jina lake, lakini alitumia lugha za vitisho kusema, bwana, tumekukoseni katika wakati huu, lakini mtakapotoka kama hamtotulia basi nisie na nyie, tutamalizana huko huko nje. Naamini yale yalikuwa ni ya wakati ule lakini napenda kuyaleta katika wakati huu kuyaelezea, kwa sababu nahofia sana isije ikatoweka amani, na sisi ni watu ambao tunathamini amani, tumeithamini kwa muda mrefu na tunaendelea na tutaendelea kuithamini. Hiyo ni ahadi baina yetu sisi na Allah Jalla Jalalu. Mheshimiwa, nashukuru sana, kushukuru serikali yako, kumshukuru Mheshimiwa Samia Suluhu, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Napenda nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wa Zanzibar na makamu wake wa kwanza na wa pili, na hasa hasa makamu wa mwanzo aliyeshika nafasi ya Maalim Seif Sharif Hamad, ambaye naye alikuwa ni mdau mkubwa wa kuyazungumzia masuala yetu. Mwenyezi Mungu amlaze pema peponi na atujumuishe naye peponi, atujalie miongoni mwa wale wenye kufaulu katika dunia hii. Vile vile sitoacha wala sitokuwa miongoni mwa wakosefu wa shukrani kwa upande wa Mufti wa Tanzania. Nilimtembelea Mufti wa Zanzibar na kwa kweli akanambia Mufti wa Tanzania akafanya kazi kubwa. Si lazima kuwa kazi uione wewe kwa jicho lako. Inawezekana mtu anafanya kazi kubwa sana, lakini wewe huioni katika kukusaidia, na ikabeba ikhlas kubwa. Tunachokiamini kuwa kila aliyefanya, hata kama alitokwa na chozi, hata kama aliinua mikono kuomba dua, basi aliifanya kwa lengo lake la kheri analolijua yeye mwenyewe na ni siri yake. Tunamuomba Allah Jalla Jalalu kila mja amlipe kama alivyofanya na kama alivyokusudia, na ziada ampe. Yeye ni mkarimu sana. Mheshimiwa, nimeshtukizwa na ndiyo maana nimezungumza hayo machache. Kwa hiyo naomba radhi, sikuweza kuandaa ya kutosha, lakini naomba nafasi inshallah, nikiipata basi nitafurahi sana, nitafurahi sana, na nina mawazo mazuri tu ya kusaidia kudumisha amani katika nchi hii. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Tumuombee sana rais wetu na tuiombee serikali yetu, inarekebisha, inajisafisha, inajitakasa, inatengeneza yaliyokuwa ya kheri, na Mwenyezi Mungu tuwaombee dua sana, ili Mwenyezi Mungu awalinde, awahifadhi. Na nilikuwa ninatamani kama ningelikuwa nina uwezo, basi ningelisema kuwa kila mkoa bali kila wilaya angalau ifanye fasalli lirabbika wanhar, ichinje kwa ajili ya kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala adumishe amani, ampe hifadhi rais wetu. Ningelikuwa nina uwezo basi ningeliamrisha kuwa wilaya zote zichinje ng'ombe na kugawa nyama kwa mayatima, watu waliokuwa wanyonge, ili nchi yetu izidi kuwa na amani na rais wetu azidi kuwa na amani na azidi kuwa na hifadhi ya Mwenyezi Mungu na azidi kupata taufiki ya Mwenyezi Mungu. Ni mwanamke pekee aliyeweza kuyafanya yale ambayo wameshindwa kuyafanya wanaume wenye nguvu. Mheshimiwa, nashukuru sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana.